Gwe Taata osobole okubeera mu ffe, omwoyo gwo ayogere wamu naffe, aggulewo amatu g'omwoyo n'emibiri gyaffe tusobole okuwulira ekigambo ky'oyagala tuwulire olunaku olwaleero.
Kutulia ndani yako. Roho Mtakatifu azungumze nasi, afungue masikio ya roho yetu na masikio ya mwili yetu, ili tupate kusikia nini Mungu anataka aseme nasi ndani ya mchana leo. Hata Roho Mungu mwenyewe useme na watu wako, mimi nipotee, Baba mwenyewe useme na watu wako, uongoze katika yote na muda wote unakuwa mbele yetu pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amen.
Omwoyo gwo ayogere mu ffe, ayogere n'abaana bo, otukulembere mu kaseera konna ke tulina, mu linnya erya Yesu. Gamba nti amiina.
Shangilia uwepo wa Mungu, shangilia uwepo wa Mungu, shangilia, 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 shangilia.
Engalo ez'amaanyi nga twaniriza ekitambiro eky'omuwendo.
Mashangilio yenu iko ya machef de quartier
Ezo engalo za chairman w'okwalo.
ya Mungu bado haikuja.
Yesu muwe ku ngalo enzito, Yesu muwe ku ngalo ez'obwakabaka.
Shangilia uwepo wa Mungu, shangilia uwepo wa Mungu kwako, uwepo wa Mungu kati yako, uwepo wa Mungu kati ya mama.
Omwoyo wa Mukama abeerewo.
Sema na mwenzako, kuwa hapa,
Gamba munno nkuliraanye, beera wano.
kuwa hapa.
Gamba mulirwana, beera wano, owulire Katonda ky'ayagala owulire olunaku olwaleero.
Sikia nini Mungu anataka, sikia nini Mungu anataka sema.
Gamba mulirwana, wulira ekyo Katonda ky'ayagala okwogera.
Haleluya.
Amiina.
Tutazungumza juu ya utiifu
Tugenda kwogera kugamba mu mbeera ez'okugondera.
au kutii.
Okugondera, omutwe gw'ekigambo gugamba okugondera oba
Kutii njo inaacha maisha mtu inaendelea.
okugondera kye kireetera obulamu bw'abangi okugenda mu maaso.
Kutokutii inaua maisha ya mtu.
Obutagondera n'okumenya ekyo kittisizza bangi.
Haleluya. Lakini
Naye nandiyagadde,
sikupenda watu watoke toke nje.
sandiyagadde nnyo abantu bafulumefulume, kuba nandiyagadde nnyo abantu singa bonna babadde basigadde bawulire ekyo Katonda ky'ayagala
Nilipenda watu wabaki ndani, wasikilize nini ye Mungu anataka kutuambia sasa hivi.
tuyige okuwulira olunaku olwaleero.
Hivi nitaomba muzuie watoto wetu kwanza, si watumishi kutoka toka nje.
N'olwekyo nandisabye ife ng'abaweereza abantu mu makubo akakokola awo baleme kufuluma.
Inaomba pia tufunze watoto kwa kuheshimu Mungu.
Abaana baffe abo abafulumafuluma mubakuŋŋaanye, mubazze munda. Tulina okubayigiriza ekigambo kino.
Amen.
Amiina.
Kutii
Okugondera
au utiifu.
oba ekyo okugondera.
Neno kutii ni nini na utiifu ni nini?
Ekigambo okugondera kye ki? Ate okugondera kye ki? Omuntu okugondera
Kutii ni kutenda kitu
kwe kukola ekintu
kinye banakukataza usitende.
kye bakugaana nti no tokikola,
Banakuambia
ne bakugamba nti
tunaomba uikale hapa,
mbadde nkusaba obeere awo, otuule awo, togeza n'ovaawo awo, naye ggwe mu ggwe ng'olinamu ekyokutambula kuzunga.
usitoke hapa, lakini we ndani yako unataka uende kule. Mfano mwa kama gisi mimi natoka kusema hapa, msitoke nje
Nga nira wenjogedde bwe ntyo, temufulumafuluma, nva kukyogera ne ŋŋamba abaana nabo mubaleke babeerewo tulinde.
na watoto muache ndani. Kama munaacha watoto watoke ndani, manake hamutii.
Bw'oleka abaana nga bafulumafuluma oba togondedde oba mujeemu.
Acha watoto wakae ndani, manake munatii.
Ate omwana w'omutuuza awo n'owulira ekyo kye bayita okugondera.
Hii ndio utiifu. Kutii, tutatii nini?
Okugondera, okugondera, tulina kugondera ki?
Tutatii neno la Mungu.
Tulina kugondera ekigambo kya Katonda.
Tutatii nini?
Tunaagonderanga ki?
Tutatii wazazi wetu.
Tunaagonderanga bazadde baffe.
Tutatii nini?
Tunaagonderanga ki?
Tutatii neno la maonyo, kutuonya, tutatii.
Tunaagonderanga ekigambo ekyokuwabulwa, ekigambo ky'okuwabula oba advice.
Kutii
Okugondera
ni kufanya kitu kinye weye ungependa ukifanye, lakini sababu wanasema unaacha kukifanya.
kwe kukola ekintu kye wandiyagadde okole, naye olw'ensonga nti waliwo ayogedde, eyo order n'ogiwulira oba n'owulira ekyo n'okigaana, kwe kugondera okwo.
Njo kutii. Ndugu yangu, wewe unatii?
Muganda wange gwe olimu ogonderanga oba oli mujeemu?
Eske na mimi natii? Ingekuwa tungekuwa watiifu
Twandibadde abantu abagondera
kama hatuhubiri yake tena neno la Mungu.
singa ekigambo kya Katonda tetukimenyanga buli lukya.
Jua kukosa utiifu,
Naye olw'okuba nti tuli bajeemu, ky'ova olaba nti n'olwaleero tukyabuulira enjiri.
ndio maana hata leo tungali tunahubiri. Juu ingekuwa tunasikiaka na tunatenda jinsi Mungu anataka, Tunatembea kisi Mungu anataka.
Singa twalinga tuwuliranga ne tukola ne tukola ekyo Katonda kye yandyagadde tukole.
Kama sasa tunaingiaka humu ni kuabudu, kusifu, kuimba haleluya, kucheza na juu tulishakasikia maneno ya Mungu na tunaitia jinsi Mungu anapenda.
Singa kati tujjanga wano kusinza, ne tusinza ne tunyumirwa, olw'ensonga nti teri mujeemu yadde n'omu, naye olw'ensonga nti tulimu obujeemu, paka leero abantu tukyejjukizanga ebiragiro bya Katonda nga tubiddiŋŋana, nga binzijukiza, nga gwe bikujjukiza, ffenna buli omu ajjukize munne, Katonda asobole okuba wamu naffe.
Lakini sababu ya kutokutii, ti leo tungali tunakumbushana hii maneno ya Mungu inakukumbusha mie na mie nalikumbusha, inakukumbusha weye, sote tukumbushane ili Mungu apate kuwa pamoja nasi. Haleluya.
Amiina.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tena naanza vyangu.
Oyinza ogamba oyo muvubuka atandise ebintu bye, taata gundi atandise ebintu bye, si bintu byange, bintu bya Bayibuli.
Haiko vyangu, iko vyangu mie na wewe. Sababu mie na wewe hatutii Mungu. Mie na wewe tunatembea mbali na kinyume ya Mungu. Mungu kunatuambia tutii maneno yake.
Katonda atugamba nti mugonderenga ebigambo byange, naye awali mabega g'ekigambo kya Katonda, omwana n'omuzadde.
Lakini mbali na maneno ya Mungu tunatembea. Mtoto na mzazi. Mzazi anaambia mtoto, mtoto wangu sitaki uende njia.
Omuzadde n'agamba omwana, saagala ofulume oyite mu lino ekkubo.
Mzazi anajua kwa nini anakataza mtoto wake apite ile njia.
Omuzadde aba amanyi lwaki omwana amugaana okuyita mu eryo ekkubo, naye olw'okuba nti omwana omuto oyo aba alinamu empuutu ekyo kye baamugaanye, bw'anaafuna ekisago oba n'afuna obulwadde, ensobi enaaba y'ani?
Lakini sababu ya kichwa ngumu ya mzazi, ya mtoto, mtoto anaenda njia yenyewe. Za mtoto atalumia kule mbele. Kosa itakuwa ya nani? Ya mtoto mwenye alikatala kusikia neno ya mzazi wake.
Ey'omwana, olw'ensonga nti yajeema okugondera muzadde we.
Na sisi tuna mzazi wetu ni Mungu.
Naffe tulina omuzadde waffe, ye Katonda waffe.
Anapotukataza jambo fulani tusifanye, wakati tunaifanya tunaenda kinyume yake, magumu inatupata ni sababu tulitembea mbali na neno la Mungu.
Kitaffe bw'atugaana okubaako ne bye tukola, buli we tukikola oba ogenze emabega g'ekigambo kya Katonda.
Haleluya.
Amiina.
Tuangalie waliotutangulia mbele, wale wenyewe hawakumtii Mungu.
Tutunuulire abo abaatusooka, abo abataagondera Katonda.
Mfano wa kwanza tunaona katika kitabu ya Wafalme ya Kwanza sura 15.
Ekyokulabirako ekisooka tusoma mu Ssekabaka asooka, Kings asooka 15, Ssekabaka asooka 15.
Kunyumba kwako utasoma 1 mpaka 34.
Wandiika ojja ssomera ewaka.
Lakini hapa tutasoma 2 tu juu ya kuchunga muda.
Wano tugenda somako bbiri olw'obudde, naye Ssekabaka asooka 15, 22, 23.
22 na 23. Vingine tutasoma tu.
Ssekabaka asooka 15, 22 mpaka 23.
22 mpaka 23.
22 mpaka 23.
1 Rois 15.
1 Rois 15, 22 à 23.
Ssekabaka asooka 15, 22 mpaka 23, buli omu ng'osoma.
Kisha mfalme Asa alitangaza habari,
Olwo kabaka yafuna obubaka oba amawulire
Asa alitangaza habari kwa Yuda wote, hakuna mmoja aliyeachiliwa.
agaali gamulangiriddwa, n'alangirira mu Yuda yonna, teri n'omu eyalekebwa emabega.
Wakachukua mawe ya Rama na miti yake Baasha aliyochenga nayo.
Buli omu n'akwata amayinja g'akabonero eyo gye baazimbisa.
Naye mfalme Asa alichenga nayo Geba wa Benyamina na Mishipa.
Ne kabaka mwennyini yakwata okuzimbisa gano amayinja.
23. Na mambo yote ya Asa yaliyobaki na nguvu zake zote na yote aliyoyafanya na miti aliyochenga hayakuandikwa katika kitabu cha mambo ya siku cha wafalme wa Yuda.
23, na buli kimu kya Katonda ekyali kyasigala n'amaanyi ge gonna n'ebyo bye yali yakola n'ekyo kye yali yazimba tekyawandiikibwa mu kitabo ky'ennaku.
Lakini wakati alipokuwa mzee alikuwa na ugonjwa wa miguu.
Naye bwe yakaddiwa yafuna obulwadde bw'ebigere.
Amina.
Samahani, haiko hapa, ni
Amiina.
1 Roi 15.
Wafalme ya Kwanza sura 1.
Ssekabaka asooka, Ssekabaka asooka.
Wafalme ya Kwanza sura 10.
1 Roi 15.
1 Roi 15, 22 à 23.
22 à 23.
Aha. Ah, samani, 1 Samuel.
Onatusonyiwamu katono.
Samani ni 1 Samuel, iko Samuel ya kwanza.
Kibadde Samweri asooka 15, 22.
Samani. Wafalme iko Samuel ya kwanza sura 15. Samani.
Samweri asooka abiri, Samweri asooka 15, 22 mpaka 23.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tusoma mu linnya lya Yesu.
Samueli akasema, Bwana anafurahi kwa sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana.
Samweri n'agamba, Mukama alina essanyu olw'essaddaaka enjokye eringa nga bwe bati n'okugondera eddoboozi lya Mukama.
Tazama, kutii ni vizuri kuliko dhabihu na kutengeneza vizuri kuliko mafuta ya ng'ombe, kwani kuasi ni kama kosa la kuhukumu na kichwa nguvu ni kama kuabudu sanamu na terafi.
Okugondera kirungi okusinga okuwaayo ssaddaaka. Buli we tuwulira obulungi amafuta ag'ente, naye okuyeekera kibi nnyo, ate ne arrogance kiringa okusinza ebibumbe, kubanga kigaaniddwa okugaana eddoboozi lya Katonda,
Kwa sababu umekataa neno la Bwana, yeye vile vile Amekukataa wewe usiwe
Ne bw'atyo
Amen.
mfalme.
kabaka
Amina.
Shangilia, shangilia neno la Mungu.
Katonda akugaanye. Amiina.
Shangilia neno la Mungu.
Engalo ez'amaanyi, engalo ez'amaanyi nga tuzikuba mu linnya lya Yesu.
Shangilia neno la Mungu. Mahali kwingine makanisa saa kusoma neno watu wanasimamaka kuepuka wasilale saa wahubiri.
Mu kkanisa endala bwe basomanga ekigambo, abantu bamanyi okuyimirira okulaga nti abantu tebeebase.
Unaona, hamufate tena. Ndio nasema mshangilie, hamunifate, sijui mafikiri yenu inaenda wapi.
Ky'ova olaba bwe bagamba mukube engalo, simanyi oba ebirowoozo byammwe biba biriwa.
Ile pepo yenyewe unanichanganisha hapa kwa sababu ikemewe kwa jina la Yesu.
Ezo empewo ezimbuzaabuza katuuti nzigaana mu linnya lya Yesu.
Na ikemewe kule katikati yenu kwa jina la Yesu. Amen.
Amiina.
Samueli anakuwa na programu na Sauli anakuwa na programu na Samueli ya kutoa sadaka.
Samweri, Sawulo yafunamu obuzibu ne Samweri awo katono mu mbeera y'okuwaayo saddaaka, naye olw'akantu akatono ennyo Samweri okulwawo just
Lakini sababu ya kitu kidogo, kasikosi kidogo tu ya wakati, Samueli kuchelewa tu, Sauli anafanya kitu ni hangefanya.
n'akola ekintu ky'atalina kukola.
Hakutii tena neno la Mungu.
Teyagondera kigambo kya Katonda Sawulo.
Kileko ndani ya Samueli ya kwanza 13:13.
Awo nga tulabye Samweri asooka
Hakuweza kutembea kisi Mungu alimupangia.
teyasobola kutambula na Katonda bwe yali ayagala atambule.
Akaasi Mungu, akafanya sadaka na haikuwa yeye kutoa sadaka.
Bw'atyo bwe yajeema,
Ifaa kwa Samueli afike.
yalina okulinda Samweri atuuke.
Lakini Sauli akajituma kufanya kitu, ni jambo mbaya sana.
Gondera oba okujeema kintu kibi nnyo okujeema.
Na hili jambo lilianza hata katika shamba la Edeni.
Ate ekintu kino
Kutokutii neno la Mungu iliacha wazazi wetu Adamu na Hawa walipoteza uthamani wao hapo ndani ya shamba la Edeni.
ekyobuyeekera kyaviira ddala mu Edeni. Bazadde baffe Adamu ne Kaawa ne batusubisa ebyali ebyakabi mu nnimiro.
Hawakuweza kuishi furaha ile Mungu aliwaandalia sababu ya kutokutii.
Tebaasobola kubeera mu ssanyu Katonda lye yali abategekedde, ne beesanga nga bali bwereere olw'ekibala obubala empeera.
Wakajikuta wiko uchi juu ya tunda tu yenye walikosana. Mungu aliwapatia shamba yote Edeni, wakae pale wafurahi, wakule matunda yote, lakini tunda ya mti moja tu ikawa wanajikuta uchi sababu ya kutokutii.
Katonda yabawa ennimiro nga nnene nnyo, babeere omwo mu nnimiro ennene, naye olw'omuti guno ogumu beesanga nga bali bute olw'ensonga nti baali bajeemye nga bayeemedde Katonda.
Jinsi wewe na mie kutokutii yetu inatukuta tumejikuta maisha yenyewe hatungepitia tunayapitia leo juu ya kutokutii kwetu.
Nze naawe obutagondera waffe butusindiikiriza okulaba obulamu bwaffe nga bulinga bwe buli leero olw'obutagondera.
Yesu alikuwa Mungu na yeye ndio kielelezo yetu.
Yesu yali Katonda, ate yali omugoyi atulaga ekkubo.
Ukasoma ndani ya kitabu wa Waebrania
Bw'osoma mu Baebbulaniya oba Hebrews
5 sura 8, yeye mfano wetu alijifunza kutii.
5:8, Hebrews 5:8, yeeyigiriza okugondera nga Yesu Katonda ng'agondera ekigambo kya Kitaawe.
Kama Yesu Mungu yeye peke iko na tii neno la Mungu, we na mie tunashindwa kutii neno la Mungu.
Ate nze naawe tulemereddwa okugondera.
Yesu ndio mfano wetu.
Yesu kye kyokulabirako kyaffe.
Kutokutii anguke ndani yako kwa jina la Yesu Kristo.
Obujeemu butuveemu ffenna mu linnya lya Yesu.
Pokea utiifu kwa jina la Yesu Kristo.
Ofune okugondera mu linnya lya Yesu.
Pokea utiifu kwa jina la Yesu Kristo.
Ofune okugondera mu linnya lya Yesu.
Tii neno la Mungu ipate kufungua maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Gondera ekigambo kya Katonda kisumulule obulamu bwo mu linnya lya Yesu.
Yesu mtoto wa Mungu
Yesu omwana wa Katonda ne yeeyigiriza okugondera.
anajifunza kutii. Mama, tusomee verse wa Ibrania 5:8.
Tusomereko awo Hebrews 5:8. Hebrews 5 engeri gye bazze bakuwabula.
Kumbuka mara ngapi watumishi wa Mungu wanakuikalisha, hii jambo ni mbaya, mwisho wake itakuangamiza,
Jjukira emirundi emeka nga baleeta bakutuuza bakubuulirire, naye n'ogaanira ddala okuwulira.
na hawakupenda kusikia. Kumbuka, chunguza roho yako, jiangalie ndani yako nini yeye alikwambia yenyewe kunaacha leo maisha yako tofauti.
Jjukira weekubemu ttooki, ki kye bagamba ekyo, naye n'okimenya ng'ogenderedde ekisiraaniza obulamu bwo.
Jiangalie leo hii.
Weetunule tunulemu leero
Oh, baraka ya Mungu inakawia.
n'ogamba emikisa gya Mukama girwawo.
Mungu huyu hasikiake mbio.
Katonda ebintu bya Katonda tawulira mangu, Katonda awulira, naye ekizibu ye ggwe, yenze, nze naawe ffe bizibu ebimulemesa.
Mungu anasikia. Shida ni weye peke, shida ni mie, mie njo shida, we njo shida. Kutokutii yako banakwambia sogelea Mungu, omba Mungu njo msaada yenyewe itakusaidia.
Obutagondera bwo bakugamba semberera Katonda, tusabe awatali kukoowa, naye ggwe ekifo ky'okusaba
Pali uombe. Mwingine anakuja kuambia, nasema hapana, maombi iko fasi fulani.
n'owulira nti okusaba kuli eno, n'olema okweconcentratinga, n'osunga mu buli Katonda ayagala abakakkamu okugondera.
Unaacha kujiconcentrate fasi moja, unapeperusha, unaanza Mungu uko kule. Utiifu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amiina.
Hawezi tuambia uko mnyenyekevu au mtiifu.
Toyinza tugamba nti oli mukkakkamu ng'ate togondera.
Ekisooka, omuntu omukkakkamu ate abeera agondera.
unapaswa kwanza unatii neno la Mungu. Kisha kutii neno unanyenyekea.
Osooka n'ogondera n'omala n'okkakkana, ate omukono gwa Katonda ne gulyoka gukola.
Ukishanyenyekea na mkono ya Mungu inashuka sasa kufanya kitu. Sasa Mungu anaona unyenyekevu wako, atafanya kitu.
Katonda buli lwalaba obukakkamu bwo nga wagondedde, akola abakola ekyakola.
Mungu atatenda. Lakini kutokutii yako inaacha hata marafiki wanakuchukia.
Obutagondera bwo n'emikwano gikukyaye.
Kutokutii yako inaacha banaanza kukusema sema ovyo ovyo kumjini.
Okujeema kwo abantu kati bagenda bakugeya emputtu.
Haleluya. Mungu alikusudia kukufanyia kitu leo.
Katonda yakusuubiza, bw'okujeema osigale waka ng'osobodde.
Wewe kutokutii yako unabakia kunyumba. Wewe unawaza Mungu atakukuta kwenye kabla juma mbili haijafika unaacha Mungu.
Ebikukkiriza byeguddewo wiiki 2 nga tezinatuuka, gwe nga Katonda wamukubye edda n'omukomowa, n'ogamba nze nkooye ebintu byabwe bino, oba bano abantu basaba mu ngeri ya kika ki?
Oh, mimi nachoka. Kwanza mimi hii vitu yao hivi inanisumbua. Sielewe au watu siwaelewe kabisa. Tangu nilianza kaomba unaikala na baraka zako zinaanguka.
Okuva twatandika osiibasiiba, n'emikisa gyo ne gyesiba.
Wandugu wapenzi,
Abooluganda abagalwa,
kitu chote utakachokihitaji
ekintu kyonna ky'oneetaaganga kiri mu mikono gya Kabaka Katonda waffe.
kiko mkono ya Mungu. Vitu yote unataka vizuri, unataka vikufikie, vyote viko mkono ya Mungu.
Ebintu byonna bye twegwanyiza oba ebirungi biri mu mikono gya Katonda waffe.
We badilika tu,
Gwe kyuka bukyusi,
tegemea Mungu.
omuteekamu essuubi, owulirize okuwabula okukuweebwa, owulirize abantu ba Katonda kye bakusaba, kola kye bakugamba,
Sikiliza maombi yenye watoto wa Mungu wanakuomba, sikiliza maonyo ya watumishi ya Mungu wanakuomba nayo, fanya jinsi wanakuambia, utaona cha Mungu.
n'alaba ekinaatuuka ku bulamu bwo ng'ogumiikiriza.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati utakapotii,
Buli lw'onaagonderanga,
sasa utatembea ndani ya utaratibu ya Mungu,
lw'onaatambulanga mu kwagala oba mu kugondera nga Katonda bw'ayagala,
unatembea jinsi Mungu anapenda, utaanza ona watu marafiki
ojja tandika okulaba emikwano nga bakusemberera, banoonya obuganzi gy'oli, baagala bawulire ekyo ky'onaabagamba, olw'ensonga nti bamanyi mu ggwe oba balina kye bakulabamu.
banaanza kukukaribia, banaanza kukusogelea, banataka basikie nini utabambia, juu banaona ndani yako kuko kitu. Oh, bwanangu anashindikana.
Omwami wange yalemererwa, yannema nze, omwami wange namuvaako, namunaaba mu ngalo.
Kweli kabisa, bwanangu anashindikana. Bwanako hashindikani, wewe ndio unashindikana.
Omwami wo tannaba kulemererwa, ye ggwe alemereddwa olw'ensonga nti tonnaba kuzuula w'oli.
Juu hauyaweza kuelewa kwenye huko. Oh, bibi yangu aviendeke, hasikii hasikii.
Omukyala wange alina emputtu, tawulira, gwe weetunulemu ogambe nze neeyisa ntya ne mukyala wange?
Wewe jiangalie, mie niko namna gani na bibi yangu? Eske mimi napendeza bibi yangu?
Mukyala wange musanyusa?
Vitu niko nafanya vinamfurahisha?
Emirimu gye nkola bimusanyusa?
Oh, bibi yangu haiko nanisikia tena.
Mukyala wange wamputtu, tawulira, tewali kintu ekizibu ennyo ng'omuntu asaba.
Oh, bwanangu hakuna kitu kinye kiko kigumu kama unaombaka Mungu. Mungu atakuonesha kusudi hii iko mzuri, tembea hivi.
Katonda aba alina okulaga nti kiri ekitagenda mu maaso.
Sasa unatembea jinsi Mungu anataka, ndio mambo yote iko rahisi.
Buli lw'otambula nga Katonda bw'ayagala, omanya nti buli kimu okitegeera.
Haleluya. Vyote vile unahitaji viko mkono ya Mungu.
Buli kimu ky'oneetaaganga kiri mu mikono gya Mukama.
Unahitaji kuishi furaha nyumba yako, ni mkono ya Mungu.
Oyagala essanyu mu maka go, noonya Katonda.
Unahitaji kutembea na furaha fasi kwenye unatembea, ni mkono ya Mungu.
Onoonya otambula mu ssanyu buli wamu gy'otambulira, Katonda gw'oba onoonya.
Sikiliza tu na utii, na Mungu atatenda.
Wulira kye bagamba ate ogondere, ne Katonda anaakola.
Haleluya.
Amiina.
Juu ya kutokutii kwa Samueli,
Olw'obutagondera obwa Samwiri,
alikataliwaka kwa sadaka ya kwanza tu,
yagaanibwa ku ssaddaaka eyasookera ddala, n'agaana.
wanamkataa. Hii fasi tulisoma hapa kwa 13
Wano we tusomye ku 13 awo, Samwiri baalinga bamugambye genda omalewo abantu bonna abo.
ni sawa, alimwambia uende umalize wale watu wa Amaleki, wale Mungu anasema umalize wale watu, sitaki kuona hata mtu mmoja tena kwao. Anakuja na ng'ombe, anakuja na mfalme, anasema ni mafuta, ni ng'ombe ya sadaka.
N'ajja n'ente, n'ajja n'obwakabaka, n'aleeta ente eno n'agamba eno ente ya ssaddaaka.
Banamwambia kutii ni vizuri kuliko kutoa.
Ne bamugamba gondera, kyokugondera kugamba kyakabi nnyo okusinga okuwaayo ssaddaaka.
Ni sharti utii kwanza ndio utaleta sadaka huko.
Olina okusooka n'ogondera n'olyoka oleeta ssaddaaka.
Hata unaleta sadaka na hautii, sadaka yako haina maana.
N'oleeta obukadde bumeka naye nga Katonda omujeemera, kwegamba oba oyiwa amazzi oyiye mu kisulo.
Banakwambia acha umalaya. Wewe mbele kuacha umalaya,
Ne bagamba va ku bwenzi, n'ogenda n'oweba nga neera ogenda eri n'okuula ssente n'ozireeta mu kiibo.
unaenda tafuta umalaya tu, unaleta sadaka hapo hapo ya umalaya. Unajitesa bure, hailipi, Mungu haisamini.
Weebonyaabonya. Ssaddaaka y'ekibi tebalibwa, ffe tulina gisabira etukuzibwe, naye gwe togenda.
Sie tutaiombea itatakasika, lakini hautapata kitu.
Kyekyo.
Kitu ya kwanza tii, acha ile njia yenyewe unapitia, acha mabaya yenyewe uko unafanya, na wakati unapoiacha Mungu atafanya kitu.
Olw'ensonga nti gondera, va ku buntu obwo, va ku kibi ekyo kye tukola, weekube mu mutima, Katonda akole.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Na kama unaona unashindwa,
Ate buli w'onaalabanga nti olemereddwa totally, semberera abaweereza ba Mukama.
sogelea watumishi ya Mungu. Kama unashindwa, sogelea watumishi ya Mungu.
Bw'olaba ng'olemereddwa, otuuse ku nkomekerero,
Utasogelea watumishi na Mungu namna gani?
onaabasemberera otya ne Katonda?
Mambo yenyewe nakushinda, unaona kuwa kimya, sababu unaweza kuwa na hamu ya kuacha kitu, lakini kuna nguvu moja na kukokota ufanye kile kitu, na roho yako haitaki, unajikuta ulishaenda anguka, unajikuta anguka ndani ya hali mwa fulani hivi, unajikuta uko ndani ya shimo fulani hivi.
Ebyo bikulemye nga bikuzibuwalidde. Oyinza okuba n'okwagala ennyonta, ennyonta y'okwagala okuleka ekintu, naye ng'ate waliwo ekikusindiikiriza okuddayo, neweesanga ng'ekintu okikyaye ng'oyagala kivaako, naye nga waliwo ebituli n'ovaamu n'oddayo.
Ile kusudi toke, sogelea watumishi ya Mungu na maneno yenyewe watakwambia, tii,
Semberera abaweereza, ekyo kye banagamba gondera,
sikiliza, tii, na utaona inatoka na unakaribia Mungu.
owulire.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Kukaribia Mungu ni sharti ukuwe mtakatifu.
Okusemberera Katonda olina kuba nga weetukuza,
Roho yako, mawazo yako, akili yako, nia yako ikuwe safi, na pale Mungu anakukaribia, sababu yeye ni mtakatifu, mtakatifu mara tatu, hakuna uchafu wowote.
omutima gwo, ebirowoozo byo, amagezi go, ebirowoozo byendowooza bibeere nga kugamba bitukuziddwa. Ate awo Katonda akusemberera, kubanga ye mutukuvu emirundi esatu, ate teri bukyafu buyinza musemberera.
Haleluya! Tii neno la Mungu.
Gondera ekigambo kya Mukama ekitugamba nti tuleete buli kimu eri Katonda, tusikirize abantu okujja eri Katonda.
Neno la Mungu linatuambia tulete watu kwa Mungu, tuvute watu wakuje kwa Mungu. Tangu wewe ulisema unaokoka, mie siyue kama unaokoka, Mungu ndio anayua, sababu wokovu ni mtu yeye na Mungu.
Okuva gwe walokoka, simanyi oba walokoka oba tewalokoka, kubanga obulokozi bwa muntu ssekinoomu.
Ulishaleta watu ngapi mbele ya Mungu?
Oleese abantu bameka mu maaso ga Katonda?
Ulishakaonesha Mungu wako ngapi?
Katonda wamulaga abantu bameka Katonda wo gw'ogamba gw'osinza gw'oyagala ennyo?
Na maneno ya Mungu na kutuma uende uvute watu walete
Ate biki nga bakutuma osikirize abantu baleete mu bulokozi?
watu wasikufate, watu wasikukokote wewe.
Emyoyo gireme kusika, naye gw'osike emyoyo gireeta eri Katonda.
Wewe utoshe watu kudunia walete kwa Mungu. Ulishaleta watu ngapi kwa Mungu?
Emeka gye waakaleeta eri Katonda?
Haleluya. Ulishaleta watu ngapi kwa Mungu?
Wakaleeta emyoyo emeka eri Katonda oba abantu bameka?
Bwana Yesu asifiwe. Humu mkanisa
Muno mu kkanisa mulimu abakyala oba beetaaga kugamba okufumbirwa.
muko wasichana wanahitaji wapate waume. Bwana Yesu asifiwe.
Amiina.
Humu kanisa muko vijana
Muno mu kkanisa mulimu abavubuka ebibomodo, nabo munnange beetaaga okuwasa.
wanahitaji wapate wake. Utawapata wapi?
Ogenda bajjawa?
Unaweza Mungu atashusha mbingu hapa, wanaume watanguka hapa,
Olowooza Katonda anaakutuulira ababo bajje mu VIP nga bava mu bwengula bagwa ku nsi?
wabibi watanguka hapa. Bale wenye biko na kutongoza kule nje ni wapagani.
Abo abakukwanakwana ewabweru bakafiiri.
Mungu anataka bakuye hapa, bakuye chini ya miguu yake.
Katonda ayagala bajje wano. Lwaki bakukwana n'obakuba akakokola?
Bakisha okoka, Mungu atakamata moya akakupatia wewe, unajipatia faida ya kazi yako, na utaona Bwana atakutunza kwa sababu ni matunda yenyewe ulitesekea, ulimvuta kule, unamleta kwa Baba na Baba anamutengeneza.
Bwe banaalokoka, Katonda aggyeko omu akuwe. Weewe obuvunaanyizibwa, omanye nti ebibala bye wabikolerera, yakukwana n'omuleeta eri Katonda, bw'amala omukola n'alyoka amukuwa ekintu ekirungi.
Akishamutengeneza anakupatia sasa kitu kizuri. Wewe ni kukuya tu Mungu kumbuka mahitaji yangu, kumbuka haulete wale wapagani.
Bakuyita, weeboolaboola, weeyisaawo, abantu obalaga embeera ekibeerabeera.
Mweta kuoka ni nani hapa ndani? We kiana, hebu sikia kuna kulove huku nje.
Omuvu omulenzi omuvubuka akuyitaayita, honey honey, bu message babumuweereza, naye togamba nga jangu tugende tusabe.
Oh sheri sheri. Hauya miaka taka kiana moya kamsisi kama kuya kwa Kristo. Utakiwa kuta banye badogo wenye viko hapa.
Obalaga ekibeerabeera kibeera gwe toyagala mmanya.
Banaolewa wote. Wewe utaolewa. Unaona Mungu atashusha kama mke mbinguni.
Ogenda kufumbirwa ani nga buli omu omulaga nti toyagala kumanya?
Ni hapa kudunia Mungu atakutuma. Fanya kazi ya Mungu.
Kola omulimu gwa Katonda, twala enjiri, sikiriza abantu obaleete eri Kristo.
Peleka injili, vuta wale wapagani wakuye kwa Kristo, na watakapookoka Mungu atakufungulia baraka.
Bwe banaalokoka, Katonda akusumululire emikisa.
Unapata mwanamke mzuri mwenye anatoka kwa mikono ya Mungu, Aisha mtengeneza, anamtengeneza, anamtia mafuta, anamupaka mzuri.
Bw'amaze omukola, Katonda ng'amaze omulokola, ng'amaze omuteekako amafuta, ng'amaze omuyonja, ofune omuntu omulungi anaakuuma obulamu bwo bwonna.
Unamuoa mwanamke mzuri mwenye atakuchunga maisha yako yote. Mara ngapi tutamarudia?
Emirundi emeka eyo Tubagamba muleete abantu, ng'abantu bakwesibako bakuba akakokola.
Mulete watu. Sasa wanafika. Siku moja niko nasoma Biblia,
Olunaku lumu nali nsoma Bayibuli wano, ne mpulira verse emu ng'egamba
mimi nasikia verse moja inasema ukaleta mwenye zambi kwa Mungu
bw'oleeta omukozi w'ebibi oba ebikolobero mu maaso ga Katonda n'akkiriza Katonda, Katonda akusonyiwa ebibi byo.
na nakubali Mungu, Mungu anakusamehe zambi yako zote. Unaleta tu mtu mmoja, hataki watu mingi, moya tu.
Oleeta omuntu omu yekka, si bantu babiri, naye omwoyo gumu n'oguleeta eri Kristo.
Unamtosa kule dunia unamleta kwa Kristo. Na ule moyo tu Mungu anasamehe zambi yako.
Ate oyo omu yekka Katonda asonyiwa ebibi byo olw'ensonga nti olina ekintu ky'oleese eky'omuwendo, omwoyo ogwo Katonda yeegwanyiza.
Juu unatosa kitu ya thamani kinye Mungu anataka. Sasa hauambie watu wakuye kwa Kristo,
W'otagamba bantu bajje gye gy'osabira oba eri Kristo, oneesanga oli ludda wa?
utajikuta wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amiina.
Mungu apewe sifa.
Katonda aweebwe ekitiibwa.
Mimi nilikuwa monde, nilikuwa mtu wa dunia.
Nze nali muntu wansi wa mikyakalo,
Malgré nilikuwa mdunia,
newankubadde nali eyo mu nsi eyo gy'olaba,
na mimi napendaka tu Mungu.
nali njagala Katonda newankubadde nali mukaafiiri.
Pamusika mingi benye nilifanyaka nabo zambi,
Abawala bangi bonna be natuusaako ebyaswakama nabaleetako eri mu kyaki,
nilibaletaka kwa Kristo. Mimi nabaleta kwa Kristo, mimi nawaambia Yesu uko pale atakusaidia.
nabaleetako mu kyaki eyo ne mbagamba osabanga Yesu ajja kukuyamba,
Hata kama mimi nilikuwa ningali nafanya yangu maneno, lakini mimi nasukuma kwanza mtu aende kule kwa Kristo.
newankubadde nali mbeefunira ne mbatuusaako emikolo, naye nasookanga ne mbatwala mu kyaki ne ndyoka mmulaba oluvannyuma.
Shukule ndio kuko wokovu. Wengi wao sai bamingi bashaka matilia Mungu.
Bantu bangi ate beekwata Katonda, ate abalala baafa mu makubo gaabwe gye simanyi.
Na wengine bashakufa mjia zao Yesu. Mimi nakuwa nashukuru sana Mama Sara ule mke wa Paulo.
Naye neebaza nnyo Katonda nti oyo gw'olaba omukyala wa Pawulo Saara, oyo Saara gw'olaba mukyala Pawulo, mu mbeera ze ez'obuwala
Ule Mama Sara mwenyewe unaona pale. Msichana wake alivuta wa kijana wengi kwa Kristo.
yasikiriza abavubuka bangi bonna abaamukwananga.
Ule Mama Sara ule alikuwa mtego ya vijana kuwaleta kwa Kristo.
Oyo Saara oyo gw'olaba yali kamasu akaliko obumeremmere,
Kijana tu akajilonga tu, unamwendea unasema unamtongoza, kule unakamatika mfile tu,
nga bw'obeerogana otya ng'okwanakwana nti ozze omukwanekwane, nga weesanga oli mu kyaki oyimbayimba, ng'asooka n'akukkiriza n'akubuuzabuuzaako n'amala n'akugamba jangu tugende nsabireko.
atakukubalia kwa urahisi na nakuvuta kwa urahisi na nakupeleka kwa Kristo. Sasa unafika kwa Kristo, unamsahau, unasahau kama alikutongoza mtongoza yeye.
Bw'otuukayo eyo ng'osooka omwerabira ng'omulaba embeera ze, ng'osooka obivaako ebyokwana olw'ensonga nti osangayo abaweereza nga balina ebigambo bye bakugamba.
Juu utakuta sasa vitu vinye unahitaji. Mimi napenda vijana wetu na wasichana wetu mfanye injili kama hii.
Nze njagala abavubuka baffe mukole enjiri ng'oyo Saara bwe yali mu buvubuka.
Mungu kama alikupa uzuri, hakukupa uzuri juu ufanye uangushe watu au uende uchafuke.
Katonda wabanga yakuwa obulungi, si kugenda ng'abantu obakemakema mu bumaso, nedda.
Uzuri yenye Mungu alikupatia, alikupatia ulete wale watu kwake Mungu.
Obulungi obwo yabukuwa abantu obasikirize eri Katonda.
Ndio maana Mungu alikupatia akufanye jinsi unataka. Mungu anakupa mwili mzuri, sura nzuri, unatamanika na watu.
Katonda akuwadde omubiri omulungi n'akuwa akafiga nga buli omu omukuba.
Sasa wewe ulio ulete wale watu kwa Kristo,
Ekifo ky'okujja abo abantu abakugoberera n'obaleeta eri Yesu, obakumya mu ssimu yo.
unawaacha mdunia. Siku moja Mungu atakuuliza wale watu.
Olunaku lumu Yesu alikubuuza abo bonna abaali bakugoberera, lwaki wabakuumira mu ssimu yo?
Siku moja Mungu atakuuliza. Haleluya. Mungu anahitaji.
Yesu yeetaaga owulire, ogondere.
Sikiliza. Neno la Mungu linatuambia tulete watu.
Ekigambo kitugamba tuleete abantu, tuleeta abantu n'okugondera, ne Katonda ne tumujeemera nga n'abantu tetumuleetedde.
Hatulete watu, hatutii. Haleluya. Entourage yangu yote,
Attitude yo,
batu wenyewe walikuwa pamoja na mie bote,
abantu bangi abaali bakuliraanye,
mwenye sikuonesha kati ya Mungu,
omuntu gwe saalaga kkubo lya Katonda nti oyo omanya nti yali musezi wange.
manake ule alikuwa tu mwana wa
Nze bwe nabeerera mu buvubuka
nilikuwa ningali mjangili mdunia, lakini marafiki wangu wote na mimi nawaambiaka kuko Mungu, na ule Mungu unatuona.
nali nkyali omuntu w'emikyakala ennyo, naye mikwano gyange egisinga nga ngigamba Katonda gy'ali, nga njogera ku Katonda, Katonda oyo atulaba.
Kama mwenye hakusikia, mwenye hakukuya kwa Kristo, maana yake ujue ule
Oyo ataawulira n'atajja eri Kristo, omanya nti oyo mulabe wa essabo.
iko mwana wa upotevu. Maombi yangu kwenu ni hii, watoto wa Mungu, muniombee tu sana, niyue Luganda, niyue tu Luganda tu, muniombee.
Okusaba kwange eri abaana ba Katonda mwenna, munsabire nnyo nnyo nnyo, mmanye Oluganda mujja kungwako, ngeze kimu ku Luganda, bannange munsabire.
Sasa unaomba kwako, ambia Mungu ule baba afungue kinywa chake na akili yake.
Buli wabeera waka gamba taata oyo musumulule. Kyatuuka akaseera ne bagamba
Banasema pana, mbele mfanye ndoa, mwende mpimishe kwanza, tuyue muko namna gani.
tusooke tugende twekebeze Mumanye embeera status zammwe ziyimiridde kutya.
Upimishe sida, mpimishe na ile ADN na hiyo ndio kwa SS hapana.
Mugende musooke mwepime mulabe oba siriimu teri amulina.
Wakati walipoenda kupimisha,
Ne baagenda mu DNA.
bakakuta msichana kuna sida.
Bannange, ng'omuwala alina akawuka aka siriimu.
Bakambia kijana, unasema nini?
Ne bagamba omuvubuka, gw'ogamba otya ku kino ekintu?
Kijana akasema
Omulenzi n'agamba, nze mutuufu okugwa mu mukwano kwe nalimu simanyi oba ndiddamu ne ngwa mu mukwano nga we nayagala omwana oyo.
sina mwingine bibi mwenyewe nitapenda kama haiko yeye. Bazake wakamwambia
Abazadde ne bagamba omuvubuka, weebereremu, omulwadde, oyagala kwetta.
achana na huyu msichana, ni mgonjwa, unataka kujiua. Akasema hapana, ule njoo.
Omuvubuka n'agamba, nze oyo yandimu ennyo gwe ntegeera.
Wazazi wakasema tunanawa mikono.
Abazadde ne bagamba, engalo zaffe tuzinaabye,
Matokeo yake
ebinaavaamu byonna.
baada fika munyumba,
Bwe baatuuka eyo mu bufumbo, omulenzi n'omuwala ono,
Bwana alifanyaka tu miezi 6.
omulenzi yamala emyezi 6 gyokka
Miezi 6 kahara
n'atandika okuddukanira kungulu n'afiirawo.
na akakufa. Akaacha ule mwenye alililia.
Ate n'oyo gwe yali akaabirira, gwe yagamba nti ayagala, ye nga siriimu we akyali naye teyafa.
Ilileta uchungu sana kwa wazazi sababu alikuwa tasa.
Kyaleeta ennaku eri abazadde olw'ensonga nti neyamuwa akawuka yali mulamu ng'ate omwana waabwe agenze.
Ndugu yangu, usikuwe chanzo ya kuleta huzuni kwa wazazi sababu ya kutokusikia.
Tobeera muntu analeeta ennaku mu banno olw'obutawulira oba bujeemu.
Usikuwe chanzo ya kuleta huzuni kwa Mungu sababu haukumsikiliza.
Tobeera muntu analeeta okunakuwaza Katonda olw'ensonga nti omujeemedde.
Mungu anataka unyenyekee, utii, akubariki.
Mujeemu, mugondere akuwe amagezi go oganoonya, weekubako dda eno dda eri, odda eno dda eri, okomekkereza ng'ogamba Katonda munnange takola.
Lakini sababu ya kutokutii yako, huku unahangaisha akili huku na huku, banakuambia fanye, unaenda kinyume, fanya hivi, unaenda hivi. Sasa nyuma huko Mungu hatendaki. Mungu anataka huku unatia huzuni kwa macho ya Mungu, unahuzunisha Mungu.
Lwaki Katonda omukwasa ennaku?
Tunasemaka au Mungu alijuta kwa nini alifanya wanadamu juu wale walimkosea kabale bale.
Ogamba Katonda yejjusa lwaki yakola omuntu, kubanga Sodomu yali ekunguze.
Sasa tunaambia bale walimkosea, wana wa Israeli walimkosea, wewe uko unamkosea mara ngapi leo juu ya kutokutia?
Ogamba abaana ba Isirayiri baasobya ku Katonda, gw'omusobezzaako emirundi emeka?
Mie niko namkosea mara ngapi juu ya kutokutia?
Onenya Adamu ne Kaawa okulya ekibala, gw'okoze bimeka?
Ndugu yangu, wewe na mie
Nze naawe
tutii neno la Mungu,
tugondere ekigambo kya Katonda, tutambule nga oyo Katonda bw'ayagala tutambule, tulabeko ebyo Katonda by'akoze.
tutembee jinsi Mungu anapenda, tuone kitu gani Mungu atafanya. Njia za Mungu ni rahisi kwa wenye kutii, ni ngumu kwa wasiotii.
Amakubo ga Katonda mangu nnyo eri abo abagondera, naye abajeemu baba banyigirizibwa.
Tutoke kuendelea ndani ya hali ya kutii zetu ziko na jibu.
Ate n'ebizibu byaffe aba abiddamu.
Tutoshe ndani ya kuendelea na kutokujibiliwa maombi, na maombi yetu ishajibiwa.
Lwaki twebonyaabonya ng'okusaba kwaffe kuddibwamu, naye obujeemu bwaffe obuyeekera bwe bulemesezza ebikolwa bya Katonda okuba wamu naffe.
Kutokutii hautatatua kama maombi yako imejibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Simama pale uko. Simama.
Yimirira wooli, yimirira wooli,
Simama juu. Ombea maisha yako.
sabira obulamu bwo.
Wewe peke ambia Mungu nisamehe juu ya kutokutii yangu.
Gwe mwennyini gamba Katonda, nsaasira olw'obujeemu n'obuyeekera, nsonyiwa okuyeekera okwagalako, nsonyiwa obutagondera
Nisamehe hii hali ya kutokutii itoke ndani mwangu, nianze kutii. Ambia Mungu akusaidie utembee jinsi Mungu anapenda.
nga bw'oyagala.
Sikiliza sauti ya Mungu na kutii maneno yake.
Gamba Katonda, nnyamba nsobole okutambula nga bw'oyagala, nsobole okukugondera.
Omba, fungua kinywa yako, omba, fungua kinywa yako, omba. Ita Mungu akusamehe.
Muyite Katonda omugambe, mutuufu nsaasira, neekubye mu mutima, neekubyemu ttooki ne mmanya nti mutuufu okujeema mbadde nako mu bungi, naye nsobozesa nsobole okugonderanga ekigambo kyo.
Ambia Mungu akusamehe. Atie kutii ndani yako, atie kunyenyekea ndani yako. Kemea pepo ya kutokutii ndani yako kwa jina la Yesu.
Ogwo omwoyo
Pepo yenyewe kukokotaka, kukuvuta kufanya mabaya.
ebikuleetera okumanya n'ebirungi naye n'okola ebikyamu okuva eri mu bazadde bo mu linnya lya Yesu.
Kemea hii pepo chafu toka kizalikio, toka wazazi wako. Kemea, ambie kutoke kwa jina la Yesu Kristo.
Fungua kinywa, fungua
Hewa chafu ya kutokutii neno la Mungu,
Ggulawo akamwa,
kinywa, fungua
kutembea kinyume na
gaana,
kinywa. Tumeanza mwaka,
kutokushika sheria za Bwana.
gaana obuyeekera
tumeanza mwaka.
Kemea hii pepo usitoke ndani yako.
Tafuta kubadilika, roho yako ibadilike, tafuta nafsi yako ibadilike.
okujeema, omwoyo gwaffe gukyuke, gunoonye okukyuka.
Fungua kinywa chako, mwambie nibadilishe, nibadilishe, nataka
Saba Katonda kyusa, mugamba onkyuse,
Moyo wangu ubadilike,
nitembee na wewe, Mungu wangu nisaidie, nikutii wewe peke yako ndani ya maisha yangu, nikubali neno lako ndani ya maisha yangu, nisaidie.
onkyuse, Njagala otambula naawe, njagala otambula naawe Mukama. Nyamba okugondera, nyamba ntambule naawe Mukama, nyamba nsobole okugondera mu bulamu bwange, onyambe Mukama, onsoboze Mukama.
Fungua kinywa chako. Yangu siwezi, peke yangu siwezi, bila wewe sitaweza.
Nze nzekka sisobola awatali omwoyo gwo mu bikolwa byange Yesu, onsobozese nsobole otambula wamu naawe, nsobole otambula wamu naawe Yesu,
Ndani ya mwaka hii nahitaji nitembee na mimi, nitembee na mimi. Nakubali kukurudilia, nakubali kupatana na wewe, nakubali kukutii.
onsobozese Mukama okugondera
Kkiriza okugondera ekigambo kyo Katonda.
Asante Jehova,
ekigambo kyo.
Linnya erya Yesu.
pewe sifa Yesu Kristo.
Oyite Mukama
Oh, haleluya.
Kwa kwako kuna yote, kwako kuna yote Yesu.
olw'obulamu oliwo Mukama, wewali buli kimu.
Edeni uliwapatia kila kitu.
Mu Edeni wabawa buli kimu, mu Edeni n'obawa mu nnimiro Edeni, Adamu ne Kaawa n'obawa buli kimu.
Edeni uliwaambia wako wachera. Edeni uliwaambia watawala. Edeni kulikuwa kila nyama. Edeni kulikuwa kila mboga.
Okutii mu kugondera Mukama waliwo obulamu.
Lakini ndani ya kutii Yesu Kristo wakakutoa wako nje, wakakutoa wako mbali, wakakutoa wako ndani ya hali na hali
Moyo mgumu.
Oh,
isiyofaa, wakakutoa wako ndani ya shida, wakakutoa wako ndani ya njaa. Oh Yesu Kristo, lakini asante Bwana
Yesu tusobozese
webale Katonda,
Yesu Kristo,
omwoyo Mukama
webale Yesu okujja okwerekereza
wacha kiti chako, wacha enzi yako,
okujja.
Namulondo yo, ajja okuzza obujja Katonda.
kuja kuturudisha Edeni. Yesu alikuja kurudisha Edeni, alikuja kurudisha Edeni, alikuja kurudisha Edeni.
Yesu yajja azze mu Edeni, yajja ayagala tuddeyo mu Edeni, akugamba okugondera asobole okuwa ebibyo byonna.
Anakuambia utii tu, anakuambia utii, ili aweze kukurudishia yako yote, ili aweze kurudishia yako yote.
Ayagala kuwa ebibyo byonna bikuddize muli nga bwe yakuvako.
Haiyakuwa tota, haiyakuwa tota, haiyakuwa tota.
Taddanamo kuba bukeerezi, wataliwo obudde, wataliwo time, tolina ebidde Katonda asobola okubyukayo.
Sasa haiyakuwa tota. Sasa anakusumbua, haiyakuwa tota. Haleluya! Kungaliko neema, kungaliko neema, hata sasa kungaliko neema, karibia neema hiyo, karibia hiyo neema, karibia, karibia neema ya Golgotha.
Linnya lya Mukama, linnya lya Katonda, linnya lya Mukama. Haleluya. Yesu, haleluya. Yesu,
Haleluya!
linnya lya Yesu, linnya lya Katonda.
Alikuja kurudisha yote, alikuja mapatano mwenyewe, alikuja.
Yajja okuddiza byonna, yajja Katonda naffa akulule emmeeme yo wali Katonda tannaba kukyuka, Katonda tannaba kukyuka.
Haleluya! Fungua kinywa yako, iko Mungu wetu, iko hajabadilika, hajabadilika, hana ubaguzi, hana ubaguzi. Na shida yako si kitu, shida yako si kitu.
Ebizibu byo byonna Katonda mu maaso ge si kintu.
Wewe umefanya kuwa ngumu, wewe umefanya kuwa nzito.
Yegwe afuula ebibyo bibeere nga tebirina ansa, naye Katonda ye asobola buli kimu ate tewali ekimulema.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ni mwaka neema, ni mwaka neema, ni mwaka ya muujiza.
Kyalemererwa tuli mu mwaka ogw'emikisa n'ebyamagero bya Katonda.
Haleluya! Anapasua njia, fanya mema utafikiria, anasema atatenda yale ambayo utayafikiria.
Mwaka guno Katonda agenda kutemawo ekkubo w'otasuubira naye okudda eri Katonda okugondera kigambo kye, kubanga Katonda w'amaanyi.
Iko Mungu wetu. Haleluya! Asante Jehova, asante kwa neno lako, asante kwa neno lako.
Oyo Mukama yalina obuyinza. Katonda w'obusobozi, webale Katonda ku lw'ekigambo kyo.
Edeni walikuwa na kila kitu. Edeni, Edeni, Edeni walikuwa na kila kitu.
Edeni, Katonda yagamba ayagala kuzza mu Edeni.
Asante Yesu kwa kuangusha mipango ya mwanadamu.
Webale Katonda okusuula wansi pulaani y'omubi, omwana w'omuntu, ebirowoozo ebibi.
Asante Yesu kwa kuangusha mafikira ya mwanadamu. Asante Yesu.
Webale Katonda, webale Mukama.
Haleluya. Wengi wanajipangia, iko Bwana majeshi kupanga.
Haleluya. Abasinga beepangira ebintu, naye Mukama yapanga byaffe.
Asante Jehova. Mipango ya wanadamu yanguke, mafikira ya wanadamu yanguke, hali ya kuchoka yanguke, mafikira mabaya yanguke.
Pulaani y'abaana b'abantu ebigwa wansi, ebirowoozo by'omuntu bigwewala, naye Katonda ayimirire. Ebirowoozo ebibi by'oza kati sawa eno byoliko ebitali bya Mukama, omutima gwo gudde mu maaso ga Katonda.
Akili yako irudilie Bwana, roho yako irudilie Bwana, roho yako irudilie. Haleluya! Nafsi yako imrudilie, nafsi yako imrudilie Bwana majeshi.
Olina okukomyawo Katonda mu bulamu bwo, emmeeme yo eve eyo gye bagisibira emagombe, ere ng'oli free mu linnya lya Yesu.
Asante, uhusiano kamili, uhusiano kamili, uhusiano kamili, uhusiano kamili.
Oh, haleluya. Olina empuliziganya yo ne Katonda oba enkwatagana yo.
Amosi 3:3.
Olunaku olwaleero nkwaniriza okubeera Mukama omulokozi wange mu bulamu bwange.
Nimekupokea kuwa Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yangu. Wakati tunampokea, tunawezaka na kuyatamka, tunawezaka na kuyakemea, lakini ndani ya njia ya wokovu yetu tunayangushaka, tunaipoteza.
Buli lwe tumwaniriza n'oyatula bw'otyo ng'oyatudde okwaniriza Kristo, naye mu kkubo ly'obulokozi bwaffe bingi tubimenyaamenya byonna ne tubyanetubimaasimba
Bwana asifiwe. Igosha kangusha, rudilia tena mapatano, rudilia kwa kinywa chako, fungua kinywa chako, sema mimi nakuachia maisha yangu,
byonna oba nga bisibwa, ddamu neera enkola endagaano eno, ddamu endagaano eno, w'oyatule akamwako, gamba nkuwadde obulamu bwange Yesu, nkuwadde obulamu bwange, obulamu bwange obusigadde wansi w'enjuba
ninakuachia maisha yangu ambayo inabakia chini ya jua, ninaiacha kwa mikono yako, ninaiacha kwa mikono yako sasa.
nkuwadde mu mikono gyo, nkukukwasiza nate.
Haleluya!
Yesu obeere ggwe mwennyini, abeere ggwe Yesu
Iwe wewe tu, iwe wewe tu. Asante Yesu kwa kazi ya Mungu.
olw'omulimu,
Asante Yesu kwa kuokoa.
obeere Mukama.
Wangapi wanakubali kubatizwa Mwenye kuleta uzima ni Yesu Kristo, bali na Yesu.
Leka abakkiriza aleese obulamu, aleese obulamu ni Yesu Kristo. Awalitali Yesu
Haleluya, haleluya, haleluya! Roho yako ifunguke, roho yako ifunguke, roho ifunguke, roho ifunguke, roho ifunguke.
omutima gwo gusumululwe, omutima gusumululwe, omutima omwoyo gwo gusumululwe.
Asante, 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 asante Yesu Kristo. Barikiwe, ubarikiwe kwa kazi ya Golgotha, kwa kazi ya msalaba.
Olw'omulimu gwa Goligosa
Haleluya, yenye kutoka kwake, bali kuna utukufu, kuna Bwana majeshi, kuna Bwana majeshi yenye kujitukuza.
omutukuvu okuva eri Katonda. Awali obutukuvu waliwo Katonda waliwo yakola, oyo yeekulumisa, yakola.
Sema kwa sema, ngoje tokoza, sema.